لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح رب الأملاك والروح، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها.
الرحمن الرحيم، الغفور الغفار، الوهاب الكريم، العزيز الجبار، العليم الحسيب، الحليم الرقيب، الظاهر الباطن، الرؤوف المجيب، العفو الرافع، التواب المانع، الفتاح الجامع، الضار النافع، الحكيم الخبير، السميع البصير، الحميد المحصي، العلي الكبير.
لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mpenzi mtazamaji, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sifa zote njema anazistahiki Allah muumba ulimwengu na vilivyomo. Kisha swala na salamu zimfikie Hashimu pamoja na ali zake waliowakarimu. Ni siku nyingine tena Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupa uhai na kutupa afya ili kutuwezesha kutekeleza ibada pia katika mwezi huu wa Ramadhani na kuendeleza msururu wa kipindi hiki, kipindi chetu ambacho tunakiita Tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bado tunaweza kujadili na mulhidin, wale ambao ni malahidi ambao wanasema Mwenyezi Mungu hayuko kwa kupitia hisia hizi tano. Inanikumbusha kisa kimoja. Siku moja kuna mwanafunzi au wanafunzi walikuwa darasani, mwalimu akauliza ni watu wangapi hapa wanaomwamini Mwenyezi Mungu? Wale vijana wote wakanyanyua mikono yao wakasema sisi tunaamini Mwenyezi Mungu yupo. Basi yule mwalimu akasema, jamani, hapa ninaposimama kuna ubao. Je, mmeuona ubao? Wakasema wanafunzi wote ndiyo tunauona ubao. Wakasema basi ubao upo. Wakasema ndiyo ubao upo. Akauliza, hapa nilipo nimesimama mimi nimevaa mathalan sweta rangi ya bluu, mnaiona sweta yenyewe? Watoto wakasema ndiyo tunaiona sweta. Akamwambia kwa hivyo kwa sababu mnaiona sweta, sweta ipo. Wakasema ndiyo tumekubali ya kwamba sweta ipo. Basi akawa anatolea mifano kadhaa, mwisho akamwambia, jamanini, nyinyi mmeshamuona Mwenyezi Mungu? Wanafunzi wakasema la, sisi hatujamuona Mwenyezi Mungu. Basi akasema natija ni kwamba Mwenyezi Mungu hayupo. Hivi ndivyo wanavyofikiria mulhidin. Basi kidogo akanyanyua mkono mmoja katika wanafunzi wake akamwambia, mimi mwalimu niko na swali, nataka nije hapo mbele ikiwa utanipa ruhusa. Mwalimu akasema sawa, nimekupa ruhusa, njoo dakika moja ueleze. Yule mwanafunzi aliposimama akauliza, jamanini, mnaona ubao? Wanafunzi wakasema ndio tunaona ubao. Akasema ubao upo. Akarudia yale ambayo mwalimu alikuwa ameuliza. Mwisho akasema, jamanini, mnamuona mwalimu? Akasema ndio tunamuona mwalimu, kwa hivyo mwalimu yupo. Je, mnaiona akili ya mwalimu? Wanafunzi wote wakasema hatuioni akili ya mwalimu. Basi mwalimu akaghadhibika, akaanza kurusha viboko, fimbo na kila kitu. Akaambiwa, bana, uslubu ni wako, watu hawajaiona akili yako, kwa hivyo tunashuku akili unayo mwalimu au huna. Ni baada ya muda usiokuwa mrefu utakuwa ni wenye kumkaribisha shekhe wetu ili aweze kutuendelezea mada hii. Karibu tena mpenzi mtazamaji, kipindi ni Tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama ada ni mimi wako Suleiman Ali, na pamoja nami ya shati ya timu kwenye studio shekhe wetu Sheikh Salim Mwega. Tulikuwa bado tunajadili mulhidin, wanasema kwamba sisi hatuwezi kumdiriki Mwenyezi Mungu. Tukasema vitu hivi pia vina mipaka yake, haviwezi kudiriki kila kitu. Kuna baadhi ya mambo yanadiriki na kuna baadhi ya mambo yasivyovidiriki. Hii leo bado tunaunganisha msururu huu na huenda tukapata ufahamu zaidi na burhani na dalili Ambaye anatupeleka katika viwanja hivi si mwingine bali ni shekhe wetu, na bila kupoteza muda mwingi inshallah tutamkaribisha tena.
Asante, shukran.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali sheikhna?
Alhamdulillah, tushukuru.
Saumu, Mola azitakabali inshallah.
Alhamdulillah. Inshallah sote kwa ujumla inshallah, na tupande daraja za juu inshallah za takwa inshallah.
Naam, inshallah, inshallah, inshallah. Naam, karibu.
Asante. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Waumini wapenzi watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni siku nyingine ambayo Mwenyezi Mungu akaturuzuku tuweze kumwabudu kwa saumu na kwa ibada nyinginezo, na zaidi ya hapo pia kupata elimu na maarifa. Kikao chetu ambacho tuko nacho ni cha kumjua Mwenyezi Mungu, yani maarifatullah. Sasa kama tulivyokuwa tumefikia, ilikuwa tunazungumzia kuhusu wapinzani wa wujudillah, wapinzani wa kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, nao ni walahidi. Wao wanasema ya kwamba Mwenyezi Mungu hayupo, na dalili kubwa ambayo wako nayo ni kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kudirikiwa na hisia tano, na chochote ambacho hakiingii kwenye hisia tano basi hakipo. Sasa hiyo ndio ilikuwa mazungumzo, na tulisoma hadithi moja au mbili kwa mfano, samahani, zilikuwa hadithi mbili tulisoma ambazo zilikuwa zinatuelezea mazungumzo baina ya Imam Sadiq na walahidi ambao walikuwa kipinga na misingi yao. Sasa sisi hatutaingia kwenye dalili nyingi ambazo wamezitoa, labda kwa sababu hata ingawa dalili sio nyingi ambazo wanaweza kutoa, lakini zote ambazo walizotoa zinarudi katika msingi wa hisia wote, kwa sababu shida ambayo iliyoko ni epistemology hiyo, au nini, nadhariyatul ma'rifa, au misingi ya maarifa ambayo wanategemea, kwa sababu mtu lazima awe, hili ni jambo ambalo ni muhimu katika kila elimu, lazima kuwe na misingi ya maarifa. Ndio kuna misingi ya maarifa au nadhariyatul maarifa kiujumla kwa binadamu wote katika elimu zote ni kwamba ina misingi ipi? Sasa kuna tofauti baina ya wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na wasiomwamini Mwenyezi Mungu. Wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu wao wana njia kadhaa zisizokuwa hisia tu peke yake. Wale wameziweka hisia au mambo ambayo ni ya kimada na kila kitu wanakiangalia kimaterial. What is not material hawawezi kuikubali. Kitu ambayo ni spiritual hawa ndio wanasema hapana, hicho hakikubaliki. Kwa sababu nini?
Hatuwezi kuthibitisha.
Hakuwezi kuthibitisha. Ama waumini wenye kumwamini Mwenyezi Mungu kuna njia nyinginezo ambazo zinatumia. Kwa mfano, kuna njia kama tumeelezea, ya kwanza kabisa kulikuwa kuna fitra. Fitra inadiriki mambo pia ya zaidi ya nini? Ya mambo ya mada pia kama tulivyoona. Na pia tuna njia ya kiakili. Akili pia ni njia moja ya kuweza kufikia. Kuna vitu vingine ambavyo viko pia ambavyo vya kufikia ambavyo labda vinakuwa sio kila mtu lakini vinafikia. Kuna njia kwa mfano ya kupitia kinaitwa mushahada kalbia au ru'ya kalbia, unasema kama vision. Kuna watu ambao labda wanaona kwa kuona, unaweza kuthibitisha ya kwamba maarifa fulani kitu fulani yanaweza kuthibiti kwa kupitia hivyo na ukaamini na ikawa nini. Sasa hiyo lakini hatuingii kwa sababu hatuko katika mazungumzo hayo ya ndani sana. Hayo ni njia nyingine ya kwamba mtu anaweza kumjua Mwenyezi Mungu kupitia kwa njia ya mushahada kalbia au ru'ya kalbia, nini vitu kama hivyo.
Mushahada.
Sasa vipi, tutakuja labda kuzungumza katika mazungumzo ya baadaye vipi ya kwamba kuna wengine wana uwezo huo na labda vipi sisi tuweza kujifikisha, kujiinua mpaka tukafikia huko. Ama tukirudi kwenye ilhad na dalili yao, imamu baada ya kuwa ameonyesha ya kwamba wewe ambaye mwenye kupinga ile hadithi ambayo tulisoma mwisho, baada ya kuzungumza na mlahidi akamwambia kwamba wewe unapopinga kitu, yani unapokuwa hisia zako hazidiriki hicho kitu, haimaanishi ya kwamba hicho kitu hakipo. Ndio akamuuliza kwamba umepanda juu mbinguni, umeingia kwenye chini ya ardhi, umeenda mashariki, umeenda magharibi, je, umethibitisha ya kwamba huko hakuna chochote? Akasema hapana.
Sijaweza kuthibitisha. Na ya kwamba je, waweza kusema ya kwamba hakuna kitu? Akasema huenda kipo, huenda hakipo chochote huko.
Mhm.
Basi huwezi kusema ya kwamba kitu hakipo kwa sababu huna elimu.
Mhm.
Sisi kwa sababu sisi tunajua, basi unafaa kukubalia kwa sababu tuna elimu.
Mhm.
Sasa dalili ambayo alitoa, kuna hadithi inamalizia, akatoa hadithi ikasema ya kwamba ama tara shamsa, Imamu aliendelea kumwelezea.
Mhm.
Sasa hii ni dalili ya sio kwa kupitia mada, lakini kwa kuunganisha na akili.
Mhm. Mhm.
Akasema ama tara shamsa, je, si unaona jua hilo hilo jua ambalo unalotumia kwa hisia zako na unakubali, wal qamar, na mwezi, walleili, na usiku, wanahari, na mchana, walleili wanahar yaljaani wayaljaani wala yashtabihan, yani yalijani wala yashtabihan, usiku na mchana unaingia kila baada ya muda, na hakuna wakati unakosea kwamba usiku leo ukakosea kufika ikawa mchana umeendelea kukaa siku nyingi, yani masaa ni 12.
Mhm. Mwezi. Naam. Mhm. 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 Mhm.
Hatujaona ya kwamba siku mchana umezidi ukaongezeka, badala ya wiki mzima ukawa masaa ya wiki nzima ikawa bado ni mchana mmoja.
Mhm. Mhm.
La, lakini bado unakuta ya kwamba kuna nidhamu maalumu iko ya kwamba usiku unaingia kwa wakati fulani na unaisha kwa wakati fulani, alafu na pia mwezi, alafu wala yashtabihan wayadhhabani wayarjiani, yani pia jua na mwezi zinaenda zikirudi.
Mhm. Mhm.
Kad tarra laysa lahunna makanu illa makanahuma, na ya kwamba vitu hivi jua liko pale na halitoki sehemu yake, zina sehemu yake, mwezi una sehemu yake na hazitoki sehemu zile, na inapotea kwa muda alafu inarudi.
Mhm. Mhm.
Sasa swali ni kwamba ni nani ambaye amezilazimisha vitu hivi ya kwamba viwe vinaenda kwa taratibu hii? Ni vyenyewe au ni kitu kingine?
Mhm.
Hii nidhamu kwa nini haviwezi kutoka? Yani kuonyesha ya kwamba havina khiari.
Mhm. Naam.
Yani lau kama vitakuwa vina khiari ya kujiamulia, basi leo jua lingesema ya kwamba mimi siendi kule, naenda upande mwingine, kwa sababu ni la uamuzi.
Mhm. Mhm.
Mwezi jua nini pia mwezi pia vile vile, lakini tunakuta ya kwamba la.
Mhm.
Sasa kuonyesha ya kwamba havina uwezo, bali kuna yule ambaye amevilazimisha viende kwa nidhamu hii, na yeye ahkamu minhuma wa akbaru minhuma, basi atakuwa yeye ni ana nguvu juu yavyo zaidi na ni mkubwa zaidi kuliko vitu hivi, ana ushindi zaidi vitu hivi, kwa juu ya vitu hivi.
Mhm. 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 Kuvishinda vitu hivi. Naam.
Sasa ni kuonyesha ya kwamba kuna mwingine ndio haumuoni, lakini inaonyesha ya kwamba kuna kitu kingine ambacho kipo.
Mhm. Mhm.
Kama vile akili pia inakuonyesha ya kwamba wakati mwingine hata wezi hushikwa vipi, amefanya matendo fulani, ameua, akafanya nini, akaondoka akaenda zake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa wewe waweza kusema ya kwamba huyu ameuliwa kwa vile sijamuona muuaji, kwa hivyo hayupo, hisia zangu hazimdiriki.
Mhm. Naam.
La, kuna dalili za kuthibitisha kuwepo kwake, na huwa wanachunguza vitu vile alivyoacha ule mtu, athari zake, alitembea, kuna nyayo zake, kuna nini vimebaki, mpaka mwisho wanamfikia yule ambaye ndiyo mwenye kufanya kitendo kile.
Uwezo. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo, na nini inakufikishia jambo hili? Sio hisia, bali ni akili.
Naam.
Sio ni hisia tano, bali akili ndio inakusaidia kufikia jambo hili.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tunaweza kuthibitisha na kujua ya kwamba kuna kitu ambacho kiko juu ya hisia ya mwanadamu.
Naam. Navyoashiria ni kwamba tutakwenda katika mapumziko mafupi, kisha tutakuwa ni wenye kurejea inshallah. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi chako hiki. Kipindi ni TUMJUE Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bado tunaendelea kuangalia dalili anazompa al-Imam Jafar as-Sadiq, jamaa huyu ambaye ni mulhid. Anamwambia, je, huoni nidhamu ya ulimwengu ilivyopangika, the solar system, ya kwamba jua iko pale pale, mwezi iko pale pale, ulimwengu unazunguka hivi hivi, na haijatokea kwamba siku moja basi ardhi ikaamua mimi leo sitaizunguka jua hii, wacha nikatafute nyota nyingine kule nende zangu. Lakini kila siku tunaiona dunia yetu hii, sayari yetu hii ya ardhi, Earth, inakuwa ni yenye kuzunguka jua ile ile kwa mpango maalum uliopangwa na Mwenyezi Mungu. Naam, anaendelea kusherehesha shekhe, tunampa tena kipaza sauti ni chako inshallah.
Asante sana, shukran Sheikhna.
Naam.
Tukiendelea na mahala ambapo tumefikia, Hadithi ya Imam tumeikamilisha na tumeweza kujua ya kwamba akili, yani hisia hazitoshi kuwa ni njia ya kuweza kufikia maarifa.
Mhm.
Yani ni lazima iwe na nini, iwe kuna kitu kingine ambacho kinatumika. Sasa tukifanya kama kuwajibu au kwa mukhtasari mambo yale ambayo tuweza kuambia hawa ambao wanadai ya kwamba Mwenyezi Mungu hayupo, na sababu hasa ni kwamba Mwenyezi Mungu afanye nini? Hawezi kupatikana kwa hisia. Sasa wao wenyewe wanasema ya kwamba mambo yote, vitu vyote, au samahani, wao wanasema ya kwamba maarifa ya binadamu hayatoki nje ya maarifa ya hisia. Hicho ndio kitu ambacho wanasema, na hii ndiyo njia pekee ya kuweza kujua. Wao wanasema vile. Sasa hii kauli yenyewe ni sahihi au si sahihi? Hii kauli yenyewe inajipinga wenyewe wanasema. Kwa nini? Kwa sababu yenyewe kauli yenyewe haiwezi kuthibitishwa na hisia. Kwa hisia waweza wakathibitisha ya kwamba kwa kuona au kwa kufanya nini ya kwamba kauli hii au ni ya kweli, Sio sahihi.
Ni sahihi ama sio sahihi?
Usahihi wake unarudi kwenye akili. Akili ndio inahukumu ya kwamba hisia haiwezi, maarifa ya hisia hayawezi kufanya nini kuwa samahani, maarifa ya binadamu hayawezi kuwa zaidi ya hisia, maarifa ya hisia.
Yani jumla hii ambayo wanasema kwamba sisi hatuwezi kudiriki kamwe chochote ambacho kiko nje ya hisia. Jumla hii ili iwe kweli inahitajia zaidi ya hisia kuthibitika.
Asante.
Yani lazima useme mimi kuna kitu kingine ambacho nimekithibitisha nacho ni akili ambacho si hisia.
Utoke nje ya Chenye kuhukumu hicho alichohukumu nacho ni akili ndio aliyohukumu nayo, sio hisia.
Aha.
Na sasa hiyo akili hiyo ni kuonyesha ya kwamba akili ndio yenye maarifa ya kuhukumu ya kwamba hisia ndio maarifa ya hisia ndio peke yake. Sasa haiwezi kuthibiti. Kwa hivyo kauli yao hiyo yenyewe haikubaliki.
Yani na ukisema umetumia akili kuthibitisha inakuwa umejipinga mwenyewe.
Inajipinga yenyewe, Umejipinga wenyewe. Sasa hiyo kwanza. Jambo la pili ni kwamba maarifa ya hisia pia vile vile, hata tunapokuwa tuna maarifa hisia haitoshelezi. Kwa nini? Kwa mfano kama sasa hivi tunapoangalia mti fulani, tumeuona mti ndio huu mti huu ambao uko mbele yetu. Huu mti ndio uweze ya kwamba kuthibiti ya kwamba upo huu mti, huwezi kuthibitisha ila kwa kutumia akili. Hauwezi kutumia nini, hisia. Sasa hisia itakwambia kwamba huu ni mti, lakini upo au haupo hauwezi kuthibitisha, kwa sababu kuna kitu ambacho kinaitwa tanaqud, contradiction. Tanaqud, akili ndiyo itakuja itakwambia kwamba vitu viwili haviwezi kupatikana kwa wakati mmoja, yaani kuwepo na kutokuwepo. Huwezi kusema kwamba huu mti upo na haupo kwa wakati mmoja. Ima useme ya kwamba upo au useme ya kwamba haupo. Yawezekana ikiwa tutaweka hii hukumu ya akili ya tanaqud, tukaangalia huu mti tukasema ya kwamba mti ndio tunauona, hisia inasema inauona mti, lakini upo, utasema ya kwamba upo, haupo pia bado utasema haupo. Kwa sababu nini? Hauna cha kuhukumu ya kwamba upo au haupo, yani kitu cha kupinga upande huu mwingine huna. Vitu hivyo viwili vyote inawezekana, uwezekano upo. Sasa kwa hivyo inabidi uwe na akili yenye kuhukumu na kusema ya kwamba kitu kuwepo kwake kunahitaji nini? Hukumu ya akili. Kwa hivyo hata hisia zote ambazo tunazozitumia tano, chochote kile kinachoingia chini ya hisia hakitoshelezi kupatikana au kutokuwepo ila kwa kutumia akili. Kwa hivyo akili hukumu, kwa hivyo hisi, kama tunaweza sema almaarifa alhisia, maarifa ya hisia hayatoshelezi ila kwa maarifa ya akili. Akili ndio inaweza kukamilisha maarifa ya hisia. Kwa hivyo kwa upande huo jambo hili ni wazi ya kwamba kile wanachohukumu watu hawa ambao ni nini kinakuwa hakikubaliki kiakili, na ikiwa akili wanazozitumia pia zinafanya kazi. Kwa hiyo lazima uwe utatoka kwenye hukumu ya hisia uingie kwenye hukumu ya akili. Kwa hivyo maarifa kwa nini au nadhariyatul maarifa ambayo ni sahihi ni kwamba inasema ya kwamba Njia za kupata maarifa haziko katika upande wa hisia peke yake. Hiyo ni njia moja tu na ni njia ya chini na haitoshelezi bila ya kutumia maarifa ya kiakili, maarifa aklia.
Naam.
Hiyo ndio inakusaidia. Sasa tuingie labda kwenye maudhuu nyingine. Sasa kuna maudhuu nyingine ambayo tutazungumzia ambayo ni dalili nyingine. Yaani baada ya kuwa tumekamilisha mazungumzo yetu kuhusiana na dalili ya kwanza ambayo tulikuwa tukitegemea kuthibitisha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni fitra, tumekuja tukaona ya kwamba hawa wapinzani dalili yao ni ipi ambayo ya kupinga kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Sasa tukiendelea zaidi kutokana na haya ambayo tumezungumza, pia kuna dalili nyingine ambayo tutaitoa ambazo ni dalili ambazo kwa upande wetu tunajaribu kuzileta dalili ambazo hazitaki elimu sana na istilahati nyingi na kwa watu wote wanaweza kuzifahamu. Ndio kuna dalili nyinginezo nyingi ambazo ziko, kwa mfano burhanul wujubu wal imkan.
Wujub.
Hii ni katika elimu ambazo zinaingia katika falsafa hii, kujua maneno ya wujubu na imkani ni nini, inahitaji ni istilahi ambazo zinahitaji kueleweka. Kuna burhanu ambayo inaitwa alharaka. Hii haraka pia inaweza kufahamika kiwango fulani na pia lakini na undani wake zaidi. Kuna burhani nyingine pia ambayo inaitwa burhanul huduth, yani hii inahitaji pia lugha ya kifalsafa na kufahamu kidogo undani wa mambo ya kifalsafa, lakini hata ingawa labda yaweza kuletwa kwa lugha ambayo labda mtu mwingine anaweza kuifahamu kwa lugha kidogo zaidi, lakini hata ingawa ndani yake kuna lugha za kifalsafa ndani yake. Lakini kuna dalili nyingine ambayo ni nyepesi ambayo tumeona Imam Jafar Sadiq ameitumia. Ametumia nini? Dalili ya kuonyesha mwezi na jua, na hii twaweza sasa kuilete kwa taratibu nyingine.
Naam.
Hasa hii inategemea misingi miwili au njia mbili. Kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni kutegemea hisia na jambo la pili ni kutegemea akili.
Hii inaonyesha kwamba si kwamba mtu akikubali Mwenyezi Mungu anakataa hisia ama na, bali anaongezea kitu kingine.
Yaani sisi waumini wa Mwenyezi Mungu tunakubali hisia, lakini hatukubali ya kwamba tubaki pale pale.
Yaani ndo mlango, ndo kabisa tunafunga mlango, hiyo ni hisia tu.
Sasa wale wamekosea, wamekwama pale na hawataki kusonga mbele, na hali ya kwamba wajui ya kwamba wao wenyewe katika kukataa wanatumia akili pia.
Naam.
Akili ili kuthibitisha kile wanachosema inahitajia akili pia, ambayo ndio njia nyingine ambayo inahitajika ili kuweza kuthibitisha yao pia vile vile. Kwa hivyo inategemea mambo haya mawili, lakini hata ingawa pia inahitaji muda kuelezea, naona labda sijui kama wakati unatutosha tu.
Naam, wakati hautatutosha sasa hivi naashiria kwamba tuna chini ya dakika moja. Kwa hivyo inshallah katika kipindi kijacho tunaweza anza kwa mapana ili tueleze watu waweze kufahamu vizuri inshallah.
Basi hii itatufaa, na hata tukirudi kwenye Qur'ani, Qur'ani imetumia hii dalili sana pia katika baadhi ya sehemu ya kuonyesha angalieni huku, angalieni, tazameni nini na mhukumu, yani kwa ibara tofauti tofauti.
Wala yandhuruna ila al-ibli mathalan kaifa khuliqat.
Aha, khuliqat kwa mfano, muangalie, haisemi ya kwamba kaifa khuliqat imeumbwa vipi basi mtosheke. La, muangalie na mjue nguvu na uwezo wa aliyeiumba. Kwa sababu akili ndio zinaangalia, sio kuangalia kwa macho tu ya hisia. Kuna macho ya ndani ambayo yanahitaji pia kutumika na kuweza kudiriki insha Allah taala.
Naam. Naam. Kufikia hapo inshallah hatutakuwa na la ziada, na inshallah katika kipindi kijacho tutaweza kujadili hii burhan nadhm ni burhani ipi na ni vipi inatufikisha sisi katika kumjua Mwenyezi Mungu. Pia tutaweza kujua hii Mwenyezi Mungu anapotuambia fala yandhuruna ila al-ibli, si kwamba uende tu ukamtizame ngamia hivi kisha uondoke uende zake, kisha uondoke uende zako. La, ina manufaa na inabidi uangalie kwa dika, kwa sababu kuna mafunzo mengine mengi ambayo yanathibitisha uwepo wa Mwenyezi Mungu. Hatuna la ziada kufikia hapo, ila ni kuomba Mwenyezi Mungu akubali saumu zetu sisi sote. Tunakuambia saumu makbul. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح رب الأملاك والروح. لله الأسماء الحسنى ندعوه بها.
الرحمن الرحيم، الغفور الغفار، الوهاب الكريم، العزيز الجبار، العليم الحسيب، الحليم الرقيب، الظاهر الباطن، الرؤوف المجيب، العفو الرافع، التواب المانع، الفتاح الجامع، الضار النافع، الحكيم الخبير، السميع البصير، الحميد المحصي، العلي الكبير.
الأسماء الحسنى